Imani kuhusu Agano la Kale na Jipya.
Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Nipende kuwakaribisha nyote katika somo hili la siku ya leo. Naweza kuzungumzia maandiko matakatifu katika somo linalosema imani kuhusiana na Agano Jipya na Agano la Kale. Tutaweza kufafanua kwa uzuri kabisa tuweze kuona juu ya haya maagano mawili ambayo yapo katika kitabu cha Biblia, ni Agano Jipya na Agano la Kale. Basi ili wa kwanza kuwa unapata masomo haya, usisahau kusubscribe katika channel hii ya YouTube. Basi katika kuangalia somo letu linalosema imani kuhusiana na maandiko haya matakatifu ya kitabu cha Agano la Kale na Agano Jipya, ni kwamba niweze kualika katika somo hili uweze kufuatilia kwa uzuri kabisa. Ni kwamba kuna baadhi ya watu wamekuwa wakiamini ni kwamba Agano la Kale ni agano ambalo limekwisha kupita na halifai tena kutumika katika mafundisho. Basi wanaamini kuwa inatakiwa kutumika Agano Jipya peke yake kwa sababu ndilo limeandikwa baada ya kuandikwa kwa Agano la Kale. Basi kwa mujibu wa maandiko matakatifu tutaweza kufanua na kuona ni kwamba ni kwa jinsi gani vitabu hivi vya Biblia vimeweza kuandikwa na kwa jinsi gani ambavyo vimeweza kutumika. Kwanza kabisa tukianza na ile fungu kutoka katika kitabu cha Timotheo wa pili ile sura ya 3 na ule mstari wa 16 na 17, ameweza kufanua pale. Tutaweza kusoma na kuona ni kwa jinsi gani maandiko haya matakatifu yameweza kutumika. Msomaji wangu, twende tukasome katika fungu hili.
Neno la Mungu linasema, kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho, na kwa kuwaonya watu makosa yao, na kwa kuwaongoza na kuwabadilisha katika haki, ili mtu wa Mungu awe kamili, amekamilishwa, apate kutenda kila tendo jema.
Kama tulivyoweza kuona katika kitabu hiki cha Timotheo Timotheo wa pili ile sura ya 3 na ule mstari wa 16 na mstari wa 17, ameweza kuelezea kwa uzuri kabisa ni kwamba kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho. Ni kwamba tunaweza kuona maandiko haya matakatifu jinsi ambavyo yanavyoweza kutumika katika mafundisho kuwaonya watu wa Mungu, iwe ni andiko la Agano la kitabu cha Agano la Kale au agano la kitabu cha Agano Jipya, basi linaweza kufaa kabisa katika mafundisho. Katika mstari huu wa Biblia tumeweza kuona kwamba halijaweza kutajwa ni kwamba ni andiko la kitabu cha Agano Jipya tu linaloweza kufaa kwenye maandiko. Basi hapa amesema kwamba kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa maandiko. Kwa hiyo Agano Jipya au Agano la Kale, mradi limeweza kuandikwa na Mungu na weza kuvuviwa kwa manabii kupitia Mungu, basi laweza kufaa kwa mafundisho kabisa kwa uzuri. Kwa hiyo wapenzi, na tumaini mpaka hapo tumeweza kupata mwanga kidogo kuhusiana na matumizi ya vitabu hivi vya maandiko matakatifu katika Agano Jipya na Agano la Kale. Pia tuweze kuangalia katika kitabu cha Luka ile sura ya 24 na ule mstari wa 27 na mstari wa 44, tuweze kuona ni kwa jinsi gani pia haya maandiko matakatifu yamekuwa yakitajwa katika vitabu hivi vya Biblia. Msomaji wangu, twende na kusoma tuweze kuona kwa uzuri.
Anasema, akaanza kutoka Musa na manabii wote, akawaeleza katika maandiko yote mambo yaliyomhusu yeye mwenyewe. Kisha akawaambia, haya ndiyo maneno yangu niliyowaambia nilipokuwa nikali pamoja nanyi, ya kwamba ni lazima yatimizwe yote niliyoandikiwa katika Torati ya Musa na katika manabii na Zaburi.
Kuona katika kitabu hiki cha Luka ile sura ya 24 na ule mstari wa 27 na 41 ameweza kuelezea kwa uzuri kabisa. Kwa mstari wa 27 ameweza kuelezea akaanza kutoka Musa na manabii, akaeleza habari zote zilizomhusu yeye, na kwamba habari zote zilizoweza kumhusu Kristo. Unaona kwamba ni katika kitabu cha Agano la Kale. Pia katika unaona kwamba katika ule mstari wa 44 ameweza kuelezea, kisha akamwambia hayo ndiyo maneno yangu niliyowaambia, kwamba maneno ambayo Yesu kwamba amewaambia kwamba yameandikwa katika vitabu vya Agano la Kale ni kwamba ipate kuweza kutimizwa, ni kwamba vimeweza kutabiriwa katika Agano la Kale na vimeweza kutimizwa. Yote ni kuonyesha kwamba ni kwa jinsi gani ambavyo hivi vitabu vya Agano la Kale na Agano Jipya vinaweza kutumika katika mafundisho, ikiwa vina katika mafundisho na ikiwa ina pumzi ya Mungu. Basi pia tunaweza kuelekea katika fungu letu lingine ni katika kitabu cha ile Petro wa kwanza ile sura ya kwanza na ule mstari wa 10 na mstari wa 10, mstari wa 9 hadi mstari wa 11. Tutaweza kuangalia ni kwa jinsi gani hapo ameweza kuelezea. Msomaji wangu, tunaweza kuendelea kusoma katika fungu hili.
Anasema, katika kupokea mwisho wa imani yenu, yaani wokovu wa roho zenu. Katika habari ya wokovu huo, manabii walitafuta tafuta na kuchunguza chunguza, ambao walitabiri habari za neema itakayowafikia ninyi. Wakatafuta ni wakati upi na ni wakati wa namna gani ulioonywa na Roho wa Kristo aliyekuwa ndani yao, ambaye alitangulia kuyashuhudia mateso yatakayompata Kristo na utukufu utakaokuwako baada ya hayo.
Basi tunaweza kuona kama alivyoweza kusoma katika hiyo fungu la kitabu cha Petro wa kwanza ule Petro wa kwanza ile fungu la kwanza ule mstari wa 9 hadi wa 11 ameweza kuelezea kwa namna kama hiyo, ni kwa jinsi ambavyo manabii waliweza kuona na kuchunguza chunguza katika habari, wakaweza kuvuviwa na Roho wa Kristo, wakaweza kuandika na kuonyesha jinsi ambavyo utukufu utakavyoweza kuja. Kwa habari hizo tunaweza kutambua kwamba maandiko matakatifu yanaweza kuelezea nyakati mbalimbali kama alivyoweza kuonyesha katika manabii. Hivyo basi kwa kufuatia maandiko matakatifu katika kitabu cha Agano la Kale utaweza kutambua unabii ulioweza kutabiriwa na unabii ambao unaweza kutimia. Kama tumeweza kuona kwa jinsi ambavyo Yesu aliweza kutabiriwa katika vitabu vya Agano la Kale na umeweza kutimia pia, tumeweza kuona. Hivyo basi na wasihi ndugu zangu, maandiko matakatifu katika kitabu cha Agano la Kale na Agano Jipya yote yafaa, kama alivyoweza kusema kwamba ikiwa neno la Mungu lenye pumzi ya uhai lafaa kwa maandiko. Basi wapendwa, niwatakie tu usikilizaji mwema na utekelezaji mwema. Usisahau kusubscribe, kulike, comment. Ukiwa na mchango wote waweza kucomment, tuwaweza kuwasiliana pia kupitia namba za simu utakazoziona hapo mbele ya screen 06 23 42 51 na 21. Asante.